Mimi nakuunga mkono. Kwa hiyo maneno unafanya kule Trans Nzoia, wewe endelea. Sababu wewe unasema kwamba nimeona ukisukuma sana ndugu yetu Manu Weta. Huko unasema Weta aende apumzike, si ndio? Anasema ati Weta nini? Tena unasema Mudavadi. So mimi nakuomba Natembeya, hiyo list yako haijajaa. Tuko na mandugu wa Weta na Oparanya pia hao waende nao. Huyu Oparanya na huyu Eugene Wamalwa pia waende na huyu, hao watu wote waende. Haiwezekani bana. Ati mimi nasikia, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. Ati mimi nasikia ati 2027 ati Oparanya anataka kukuwa senator. Ah, Oparanya. Wacha kutubeba mafala bana. Wewe umetutawala tangu sijui 1992 ukiwa ile Ford asili. Tena ukuje 2027, 40 years. Ati wewe ukuje kuwa senator Kakamega Oparanya? Ah, hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Wewe endeni nyumbani mpumzike. Bas, mimi na
Kwanza nataka nimjibu Bwana Malala. Ni Malala, wewe ulikuwa MCA wangu. Kwa unafanya kazi mzuri wakati ulikuwa MCA. Lakini umeanza kupotea. Kwanza nataka nikuambie hakuna siku yoyote Oparanya amesema anataka kuwa seneta. Na unasema sisi tuende nyumbani. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kukupeleka nyumbani. Nataka ikifika 2027 tukuunga baraza mkono tuseme wewe uende nyumba. Sawa sawa. Wewe umepotea, rudi nyumbani. Umepotea ni huko na kuambia moto iko, uangalie moto imewaka.
Na mimi nimeambia watu wetu kama jamii ambayo ni namba 2 Kenya hii kwa idadi ya watu 7.5 million people ambao ni Waluya. Wakati tunaangalia katika mipango ya serikali vile imepangwa, Waluya wako sehemu gani? Sisi kama jamii tuko sehemu gani? Ile haki ya Mluya iko wapi? Na mtu aseme kwamba tunasema mambo ya ukabila. Jamii zote kubwa katika taifa la Kenya wanapanga mambo yao hivyo hivyo. Ukiona Wakikuyu wako pamoja, wamekuwa na urais karibu miaka 39. Wakalenjin wako pamoja karibu miaka 20 na kitu sahihi. Wakamba wamejipanga, Wasomali wamejipanga. Sisi Waluya bado tunahangaika, tunahangaika, tujui tunaenda wapi. Ile kazi ambayo tunajulikana nayo watu wetu, ile kwenda kuwa house girl Nairobi ama kwenda kuwa watchman. Hata katika vitengo vya polisi, vitengo vya usalama, unapata hatuko ndani huko. Sisi ati ni makomanda wa security kwa kule Nairobi. Tumesema wakati imefika sisi kama jamii namba 2, jamii ambayo ni ya Mulembe, jamii ambayo ni ya amani, niko na hakika kwamba kama tukishikana pamoja, hata uongozi wa taifa la Kenya will change and will change forever. Sisi kama viongozi hatutaki kuangania mambo ya uongozi. We are fighting for leadership for what? Watu wetu ukienda kule Trans Nzoia, wala ambao wanachimba kaburi ni Waluya. Wala ambao wanapalilia mahindi ya watu huko ni Waluya. Wala ambaye ng'ombe amekufa hata na anthrax wanachinja na kuzika hata wengine wanakula ni Waluya. And we are 7.5 million people. As a leadership, it's a shame. Lazima tusikie hiyo aibu. Wakati si wote tunang'ang'ania ila leadership, unataka kuwa senator, unataka kuwa governor, unataka kuwa rais. It's for what? Kama hatuelewi watu wetu hapa mashinani wanakaa namna gani? Na ndipo sisi tumesema watu wetu, mwananchi wa kawaida, wewe ukiona maisha yako ni mazuri usiende kwa tawe. Lakini kama wewe unaona status quo is not serving you well, kama wewe ni mgonjwa ukienda hospitali watu wasipofanya harambee unaenda kukufia huko. Mtoto wako akipita mtihani huna karo, uko na madigrii, uko na bachelors, uko na masters, uko na PhD, lakini huwezi kupata kazi kwa sababu huna mtu wa kushikilia mkono. Mimi naelewa, nimekuwa kwa serikali, ninajua how hard working we are. Watu wetu wanafanya kazi ila kujitetea, anafika pale juu Anataka tu mkono tu mtu amuinue kidogo apate ile cheo ya juu, yule mtu akumuinua hayuko. Na ndiposa tumesema sisi kama jamii sasa lazima tujipange, wala ambao wanakuwa kule mbele wakuwe watu ambao wanakuwa taken seriously. Ukienda na jamii yote 5.5 million, 7.5 million people, uende kwa ile meza, whatever you say there inachukuliwa na uzito. Lakini tukigawanyika gawanyika hapa, unaenda kupewa tokenism. Mudavadi alipewa prime cabinet secretary, is even illegal, is unconstitutional, haiko kwa katiba, haiko kwa sheria. Bwana, my brother, unajua hiyo it's not in the law. Yule mwingine anasema number 3, lakini atalipeana kura 200 peke yake, 200,000. The 7.5 million people are supposed to take us to that negotiating table. Hata kwa tunaongea mambo ya kuhangaika hangaika hapa. Na ndiposa watu wetu sisi tumesema tawe. Kakamega mnasemaje? Mnasema aje? Nyinyi mnakubali hali ya maisha vile kwa kweli? Mnakubali? Hebu wacha nione watu wa Kakamega, wacha nione mkono. Wacha nione mkono. Tukisema umaskini, umaskini, uongozi mbaya, uongozi mbaya, mapendeleo, ufukara. Kakamega imeongea. Wale wenye wako na masikio wafanye nini? Tutakuja kupiga mikutano huku. Tunataka Mluya, nyinyi watu wetu hapa chini. Kila jamii Kenya hii viongozi wanaongozwa na wananchi. Nyinyi mkiamua kwamba tunaenda barabara hiyo hapa, hata kama ni kwenda kwa upinzani, viongozi wote wataenda barabara hiyo. Ndiposa mliona kina Waiguru wakati wananchi walienda UDA, wote wakawacha Uhuru wakaenda kwa UDA huko. Muko na fursa ya kulazimisha viongozi waweke chini mambo yao ya ubinafsi, waangalie maslahi ya mwananchi. Na haya mabadiliko yanaanza saa hii. We do not depend on anybody else. Tunategemea nyinyi kama wananchi wetu kufanya hiyo kazi.
Watu wa Kakamega, mkisikia tukisema tawe, it is not a joke, it's not a child play. They are not small kids. Na sisi sio wendawazimu. Sawa sawa. Mimi nikifikia miaka 3, Musalia Mudavadi alikuwa waziri wa transport. Mimi mwenyewe nikiwa miaka 3. Moses Wetangula alikuwa wakili wa Moi. Na hakuna hata choo moja hapo imeandikwa Musalia Mudavadi. Hata shade ya wamama kuuza mboga imeandikwa Wetangula. Tunasema 40 years. Kama ulikuwa na uwezo ya kukuwa rais wa taifa, 40 years enough. Hata wale wana wa Israeli ilikuwa 40 days, haikuwa 40 years. Miaka 40 imetosha. Na tuko na heshima nao. Hata hapa naona mwenzangu Malala, tulianza na wewe vuguvugu, sio ulipotelea wapi? Huyu ndio tulianza naye kusimamisha vijana. Tukasema we need a generational change. Malala, nimejua umekuja late kwa sababu mmekuwa kule Bungoma mnatayarisha Madaraka Day. Mtaona ndege zikipita hapo Bungoma, mwanze kuambia Waluya tuko kwa serikali. Mtaona wanajeshi wanapiga saluti, mwanze kuambia